Cheko usishangilie, unayechekwa ni wewe. Cheko usishangilie, unayechekwa ni wewe.
Hii kazi utaifanya utake usitake, mwanangu.
Nitahakikisha mnamlea wote wawili tena mkiwa tayari mko kwenye ndoa.
Napeleka chumbani kwa Lorenzo.
Nitafanya uchunguzi mpaka nijue aliyesababisha haya mateso kwa wazazi wangu.
Ndivyo Shami anavyozidi kupambana kumrudisha Derrick kwenye mikono yake.
Nimechoka sana na nyie kunilazimisha kuhusu Misa. Nimeshakwambia a billion times sitaki kuwa naye.
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa utafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Ubaya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso na yo karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma. Manyanyaso, uchu madaraka, karma, oh karma, siwezi.
Sakina.
Abe kaka.
Chakula tayari?
Ndiyo kaka, ndio nilikuwa nakiandaa.
Vizuri. Naomba niandalie mimi na wageni wangu. Ulete na sahani 4. Nilete chumbani kwangu.
Sawa kaka, ila sijui chakula kama kitatosha. Maana dada alivyoniambia, ameniambia nisiwahesabie wageni. Nipike chakula cha familia tu.
Wao wameshakula?
Bado ndio nilikuwa naandaa chakula cha wote.
Sasa sikia, wewe pakua chakula. Wakikuuliza lolote waambie ni amri ya Lorenzo.
Hapana, siwezi. Dada atamtukana sana kaka. Mimi naomba tu nikuwekee cha kwako na cha kwao. Mimi nitakunywa hata chai ili mradi wageni wapate chakula.
Huwezi kunywa chai. Wao ndo wanapaswa wakose chakula kwa sababu wana roho mbaya. Wewe umeona wapi mtu anamnyima chakula mtu? Eh? Upumbavu gani huo? Eh? Wewe pakua chakula niletee chumbani kwangu. Na kama wakiongea chochote, mwambie Lorenzo ameingia jikoni mwenyewe, amepakua kwa maamuzi yake. Liko nje ya uwezo wako. Umeelewa?
Sawa kaka.
Weka kuku wengi, nyama nyingi.
Haya, sawa.
Juju, naomba unielewe mwanangu. Unavyofikiria sivyo. Uncle Nuhu alikuwa anataka kuninong'oneza kitu. Ndio ile hali uliyoikuta pale.
Stop mama. Usifikiri hapo unaongea na mtoto wa nasari, sawa? Alafu nafahamu fika huwezi kuzuia hisia zako kwa Nuru. Sawa, ukatuzi kufanya mambo yako, lakini tafuta sehemu ya kufanya mambo yako, lakini sio humu ndani.
Lakini hakuna chochote kilichotokea. Kwa nini unapenda kunifikiria vitu ambavyo siwezi kuvifanya? Tena mbele ya macho yenu.
Sawa, nimekubali. Mdanganye. Mlikuwa mnanong'onezana. Nenda kaendelee kunong'onezana.
Najua mnamchukia sana Nuru. Lakini bila yeye mjue tusingekuwa hapa.
Kwa hiyo ndo nalipa fadhila au sio?
Acha kuongea na mimi kama unaongea na shoga yako. Kwa nini unanipandishia sauti?
Okay, I'm sorry.
Na sijui kwa nini wanangu mnakuwa na chuki na mtu. Tena chuki zisizokuwa za msingi. Hivi mtamchukia Nuhu mpaka lini?
Mama, I said I'm sorry.
Hapana wanangu, mnakosea. Kama mtaendelea hivi tutakosana. Mnatakiwa mheshimu Nuhu kama mnavyoniheshimu mimi. Au kuwapa uhuru imekuwa sababu?
Enough mama. Nishakwambia I'm sorry. Sasa sioni haja wewe kuendelea kuongea hapa wakati nishakwambia samahani. Siku mwema.
Katika historia yangu ya maisha yangu sijawahi kuona familia inayojiita kwamba ina elimu, maendeleo na maisha bora kiuchumi, lakini isiyokuwa na demokrasia kama hii. Hivi kwa nini mama unapenda kuendesha maisha yetu hivi mpaka leo hii?
Derrick, kaa chini. Naona unanitania eh? Kwa sababu hujajua upande wangu wa pili. Kila siku nasema neno likitoka kinywani kwangu ni sheria, nataka lifuatwe. Na sitaki kujua moyo wako ulipo. Nachotaka kuona hicho kiumbe kinatunzwa kwa pande zote mbili, baba na mama, basi.
Kwanza brother, unaanzaje kumsema mkeo kwa maneno makali kama hivyo? Katika hali kama hii? Hivi umeshawahi hata kufikiria siku mtoto wako anazaliwa, anakuja kuwa mkubwa, anakuja kusikia kwamba wewe ulishawahi kumkataa?
Pamoja na tofauti zetu tulizonazo hapa ndani, lakini kuhusu hili swala la ujauzito, mimi siwezi kuwa upande wako Derrick. Wewe ni mwanaume, unapaswa ubebe majukumu mazito na kuitunza familia yako na kuhakikisha kwamba unatoa upendo katika familia yako. Hilo ndio swala la msingi.
Hivi mbona mnamshambulia mtu asiyekuwa na makosa? Ha? Yaani mnavyoishadadia hiyo mimba, utasema Derrick alipanga kuzaa na Misa. Au ameenda kujishikia ujauzito mwenyewe baada ya kuona mahusiano yake yanapamba moto. Acheni kufosi vitu bwana.
Thank you sister. Lakini kabla hamjanilaumu,
Vipi? Mbona iko hivyo? Kuna msiba? Dada yangu, siku utakayoamua kusema ukweli ndio siku utakayomaliza kulia. Hautolia tena wala kuumia. Mimi nakujua vizuri, katika mazungumzo yako umeongea ukweli na uongo, na wala hukumueleza ukweli Desire kama ulivyomwahidi. Sasa kwa hayo uliyoyafanya sio vizuri kabisa. Yaani umeyakanyaga kanyaga majambo mpaka mwenyewe amekustukia. Kwa taarifa yako, Desire wala hakuridhishwa kabisa na maelezo yako, na ataanza na huyo huyo Madam Veronica. Si ndio unasema mzuri kwake huyo? Ninavyomjua mimi hatokubali na wala hatokaa kimya.
Hivi Kimoka, kwa napenda sana kuniumiza na kunipa mawazo mimi. Kosa langu nini? Kosa langu kujua siri au?
Wewe unajua vizuri kabisa, unamjua Madam Veronica kuwa ndo adui namba moja wa Desire, lakini ukajaribu kuyatengeneza tengeneza ili mradi tu amkumbatie huyo adui yake. Sasa manake nini?
Na wewe unaelewa kabisa kwamba Desire bado hajapata nguvu ya kupambana na maadui zake. Yaani hata kama ungeniwekea kisu hapa, sitakuja kumtajia maadui zake kwa majina. Na nawajua vizuri sana. Wewe tu ndo hujui. Sasa kwa taarifa yako, huyo Veronica unayemsema ni mdogo sana. Kuna hao nao wahofia mimi. Utawajua wapi wewe?
Peleka umbea wako huko na uongo wako huko. Kuanzia leo humu ndani hataki kusikia habari, sio una siri, sio mbavu za mbwa, sio zimefanyaje, sio bati limetoboka. Hakuna cha siri wala nini. Wewe uwe na siri, hiyo familia ya waziri watakuwa na nini? Iwe mwanzo na mwisho hataki kusikia, kwa sababu tushachoka kwanza na maneno yako. Uongo uongo tu.
Umechoka huyajui na unayataka sana. Sasa nikwambie kitu. Wewe mimi hapa sikukuita na wala sikukulazimisha uje usikilize mazungumzo tunayozungumza sisi. Wewe umbea wako mtoto wa kiume na kihelehele kilichokuleta hapa. Kuanzia leo achana na mimi na usiongee na mimi tena.
Ah, ukweli unauma eh?
Na utazidi kukuuma ukweli huo, kwa sababu ukweli wa mambo yote unao wewe katika kifua chako. Mtu mbishi kama kupe aliyomng'ang'ania mbwa bwana. Usiku mwema.
Kwa hiyo umbea tu. Amekushinda.
Sakina. Sakina.
Abe dada.
Kwani iko chakula unaandaa mawe huko jikoni? Maana muda mrefu naona huleti chakula kufanya chochote.
Chakula hakuna, kimeisha.
Wewe unasemaje?
Kimeisha dada. Nimemwandalia kaka Lorenzo na wageni wake.
Hivi baby unamsikia huyu binti anachokiongea?
Wewe, imekuwaje umeandaa chakula chote bila kubakisha kingine kwa ajili yetu?
Kaka Lorenzo alinisimamia, akaniambia nipakue chote nimwekee, na akabeba mwenyewe kwenda kula na wageni wake.
Hebu niitie huyo Lorenzo.
Wala haina hata haja ya kumuita Lorenzo. Huyu yeye ndo ana makosa. Mshenzi huyu asiyojua majukumu yake humu ndani. Hivi unajua kama mimi nimeshamchoka? Tangu mchana ananifanyia visa. Naomba tumpe pesa ya siku alizokaa hapa, aondoke tu.
Kwani vituko gani vya nakufanyia tangu mchana?
Kila nikimtuma kazi hataki kufanya. Anafanya kazi zote anazotumwa na Lorenzo. Yaani ananifanyia visa kama mimi mke mwenzie. Sasa mimi siwezi jamani. Afanye tu aondoke kesho mapema.
Samahani dada, sitarudia tena.
Msamehe bwana, atajirekebisha tu. Mwelekeze taratibu, atakuelewa.
Sikia nikwambie. Kama unanisikiliza mimi, naomba huyu binti kesho mapema aondoke. Lakini kama kuna mtu mwingine humu ndani unamsikiliza, basi mbakishe huyu binti. Maana naona naye sikuelewi, sijui ndio unapenda wasichana wa kazi.
Jamani.
Nipishe.
Misa, nenda zako ndani ukapumzike. Nyamaza, futa machozi yako. Hivi familia ina matatizo gani? Hivi mimi nimezaa watoto ama nimezaa mambwa? Watu gani nyinyi mnashindwa kusaidiana wakati wa matatizo?
Mnatia aibu sana mbele ya mke wenu. Mnaongea maneno ya kijingajinga na maneno ya ajabu ajabu. Hivi mnataka ajisikiaje? Eh? Kwa nini mnakuwa hamna adabu?
Wewe Nama, uhuru niliokupa naona unautumia vibaya sasa. Unaweza ukamjibu mtu yoyote majibu yako ya kishenzi na vyovyote vile unavyotaka. Pumbavu wewe.
Tena mama, bora umemwambia wewe. Kwa sababu mimi kuna siku mundani nitakuja kumkuta nimemchakaza damu mwili mzima huyo.
Usiseme iko siku. Jaribu hata sasa hivi, afu uone kama damu ya mtu inamwagika kirahisi rahisi hivyo.
Kiza, kama huwezi kuwa upande wangu, mtu yote anapoongea jambo lolote kuhusu mimi, bora ungekuwa unanyamaza. Sawa, mwache aseme anachotaka kusema because it's none of your business.
Sijamruhusu mtu yoyote kuongea hapa. Na hizo nguvu za kubishana mnazitoa wapi mbele yangu? Au mnaona mnaniweza sana?
Wewe umewalea vibaya sana hawa. Na ndio maana mzazi akizungumza, wao wanapata nafasi ya kuzungumza kwa sababu ya malezi yako wewe.
Alafu wewe mzee, wewe usinichanganye wewe. Unasema nawalea vibaya hawa watoto, wakati mimi nawalea wewe ulikuwepo wapi? Ulikuwa maiti au?
It's funny mnapoongea kwamba sisi tuna tabia mbaya, lakini hebu angalia mnavyojibizana nyie. Na sisi tumelelewa na nani kama sio nyie? So this came from you. Na haya tumeyatoa kwenu, so don't blame us kwamba sisi tumekuwa na tabia kuongea vibaya, sio watu wakiongea. You're like that. We're like you.
Derek, naona na wewe unataka nikuchukie. Na unanijua vizuri sana kama chuki yangu mimi haina mipaka. Oho.
Mama, umenizaa. So if you're gonna hate me, go ahead, nichukie. Fine.
Naona mnataka kupoteza mada iliyotufanya tuwepo hapa. Kwa kifupi, ndoa ya Misa itakuwepo.
Na mtoto wako utamlea wewe mwenyewe, sitaki tena majadiliano.
Hilo sasa ndio la muhimu.
Kama idawa anavyoiweka humu kwenye umoto inavyopeperuka, ndo akapeperuke watu wote humu ndani, wabaya wangu wote. Ikapeperushe ba mdogo Songa, peperuka pepea, peperuka pepea, peperuka pepea, peperuka pepea, peperuka pepea, peperuka pepea, ondoka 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 Songa ondoka, peperuka pepea, peperuka pepea, peperuka pepea kote, ondoka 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 ondoka. Ikampeperushe mamdogo Zuu aondoke tena, huyo ndo namtaka sana, huyo anajifanya na mdomo huyo, ikamuondoe. Peperuka pepea, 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 ikamuondoe pia Tadei. Yani Tadei ndo aondoke na Bidoto asimwache, yani Bidoto naye aondoke. Yani humu ndani nibaki peke yangu, wateja waje wanunue nyumba, nibaki peke yangu nifanye mambo yangu. Wateja wote kutoka magharibi, mashariki, kaskazini, kusini, kote waje, Wachina, Waarabu, Wajapani, Waabeshi wote, Wahindi wote waje kununua nyumba, wagombanie nyumba wote waje. Peperuka pepea, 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 waondoke, ondoke, Songa, ondoke, Songa.
Mungu wangu. Ama kweli alibadilia mbaya na mtu imemrudia.
Chima. Chima. Chima, twende tukalale.
Naomba niache.
Chima. Twende tukalale Chima bwana.
Niache bwana.
Mpenzi wangu, ina maana bado umenikasirikia tu? Kuna tatizo gani?
Kama ulini tatizo, basi wewe nenda kalale. Sio lazima uende ukale na mimi.
Unajua nini? Mimi nimekuwa busy sana na kazi hapa kati. Na siku si nyingi nitasafiri. Kwa hiyo nitakumisi sana mke wangu. Sasa nataka kuwa karibu na wewe usiku huu. Bado umekasirika. Shida nini mama?
Ngoja nikwambie kitu. Mimi nimechoka kila siku kupigizana kelele na msichana wa kazi. Kwanza najishushia heshima yangu, pili najizalilisha. Sasa kama hutaki kunisikiliza, basi usifikiri na mimi naweza nikakusikiliza kwa chochote kile.
Usiseme hivyo mke wangu. Wewe unajua kabisa kila unalosema mimi natekeleza. Na tayari nimekushamwambia Sakina, kesho ajiandae na mlipa mshahara wake anaondoka. Usijali kabisa mke wangu.
Kweli mume wangu?
Niliwahi kukudanganya?
Asante mume wangu. Afadhali kidogo nitapumua. Ni bora kufanya kazi zangu mimi mwenyewe kuliko kuwa na msichana jeuri kama yule.
Usijali mke wangu. Unanielewa? Baada ya siku mbili utaletewa usigeli mpya. Sawa sawa. Wewe ni mama mwenye nyumba, hutakiwi kuhangaika na shughuli za humu ndani.
Asante mume wangu.
Sawa sawa, twende basi tukalale mke wangu.
Siku si nyingi natarajia kusafiri kuelekea kwenye kijiji cha Sika. Hivyo basi nyumba naikabidhi mikononi mwako. Najua kila kitu kitakuwa sawa na kitaenda vile ninavyotaka.
Sawa, haina shida mama. Wewe kama kuna maagizo yoyote ambayo unanipa basi nipe, nitafanya kazi.
Nachotaka nataka uhakikishe Misa anakuwepo hapa ndani. Na uhakikishe anapata mahitaji yake yote bila kubugudhiwa na mtu yoyote yule. Sawa?
Sawa mama, haina shida.
Lakini Nama nilimpa jukumu la kuongeza wafanyakazi humu ndani. Ile naona kimya mpaka leo. Kwa hiyo jukumu hili sasa nalirudisha kwako wewe. Nataka ufuatilie wapatikane hao wafanyakazi kwa haraka, na ikiwezekana nitakaporudi nikute umeshawaajiri na wameshaanza majukumu yao ya kazi.
Okay. Hilo limeisha mama.
Na kuna kitu nimefikiria, nimewaza niongee na Derrick kwa kirefu sana, sababu na imani baada ya mazungumzo yetu kuna kitu kitakachobadilika. Na hapo hapo nataka umwangalie sana huyu Nama huyu. Nama naona kabisa anaonyesha chuki za wazi wazi kwa wifi yake, hata sijui kwa nini. Kwa hiyo muangalie vizuri na umfuatilie asije akaleta madhara yatakayosababisha ile mimba kutoka ama kuharibika.
Hilo nalijua mama. Tena nalijua vyema. Lakini naomba pia nikutoe wasiwasi kuhusu hilo. Kwa maana nitamfuatilia Misa kwa ukaribu sana na vile vile nitakuwa makini na Nama. Usijali kuhusu hilo.
Okay, vizuri. Sasa katika hao wafanyakazi utakao waajiri, nataka niteue hawa wawili. Hawa watakuwa special kwa ajili ya kumhudumia Misa kwa mahitaji yake na kila kitu.
Hilo limeisha mama yangu, usijali.
Sasa narudi kwenye ugomvi wetu kati yangu mimi na wewe. Mbona bado hujanipa taarifa kuhusiana na yule msichana anayemsumbua Derrick? Kwa sababu naona kabisa kama yeye ndio chanzo cha vurugu na mtafaruku na ukosefu wa amani katika nyumba hii. Mbona hujanipa taarifa zake?
Mama, ni kwamba bado sijajua ni nani anahusika, lakini niko mbioni kufahamu hilo. Nikuahidi tu kabla haujarudi tayari nitakuwa na data zote za kukupa.
Okay, basi utakuwa umefanya jambo zuri. Haina shida.
Watu wengine bwana. Yaani nyie ndio mnapenda kuharibu kazi za watu nyie. Na leo ndo nimeamini. Yaani leo maneno ya mganga wangu leo ndo nimeamini. Wewe mdogo mwanga. Wewe ndo ulimuua baba yangu wewe, ukamtia msukule.
Yaani wewe unalosoka wewe tu, unaongea wewe tu, unatatalika, unatatalika kama mahindi ya mganga au kitangu cha mganga asome mtu albadili. Mimi nimetulia na kuona tu unavolendenda. Unaongea mtoto kama vile dalali wa vyumba kampeleka mtu kwenye msimu wa mvua kumbakisha chumba. Unalopoka mimi nimekuangalia tu. Maana najiuliza unavolopoka hivyo ulisho usembe, unavolopoka hivyo umekamatwa uchawini, unalendenda wewe. Mimi nimekaa nakutazama tu. Haya wewe si mlogaji. Loga kama mlogaji.
Mara ngapi? Mimi nishaloga nishamaliza. Yaani je, subirini tu matokeo. Na lazima ondoke mmoja baada ya mwingine. Na hapa ndo mtajua kwamba hamjui. Wanakupalamia mambo ya watu nyie. Mliokosa kuegemea wala kisukumia watazame kwanza.
Yaani ndugu yangu nakuona unapapatika. Unapapatika kukumia kideli, unapapatika kama kukumdondo, unapapatika kama vile kala moto mali imetua chumvi, unapapatika wewe tu. Unaongea tena unaongea tena hapa naona sababu ikitoka hapo shanloesha mate. Ngoja nikwambie kitu kimoja, utahangaika sana, utaroga sana. Hapa baba tupo tupo. Tupo tumesikia hapa. Msikie tupo tupo. Hapa maji moto, msikie vizuri, maji moto, chakula moto, hapa maneno moto. Hapa hamna anayetoka kwa taarifa yako. Hakuna anayetoka hapa. Sawa?
Jipe moyo, ila mijini langu hili moja, yani unaondoka mchana kwa yote kama umoshi ulivyotetereka, ulivyopeperuka na wewe ndio unaondoka. Tena ukiondoka usisahau kubeba vilago vyako. Vingongo vyako, vibegi vyako, ondoka navyo usije ukasema bado umesahau kitu. Nenda. Umenielewa?
Ndio alivyokudanganya mganga wako bukubuku.
Ndio alikudanganya kwamba ukiifiwa vidawa, ukitia mundani, mwisho wa siku Songa ataondoka hapa, ndio alikudanganya. Kivu, kama ungekuwa unataka waganga ungenieleza mimi, ningekwambia mganga gani mwenye reception, mganga gani mwenye mapokezi, mganga gani mwenye ibada. Nikakueleza waganga wazuri ili mradi mimi kama mradi nipate kutoka. Mradi mimi sitoki bibi. Wewe kipindi unaloga mimi uchawi na ukunia nazi. Ukipooza bibi na ukamulia na uzindua kama lage vile. Upo? Au kama vile mchuzi wa papa. Wewe utaniambia kitu gani mimi? Mimi utaniambia kitu gani? Wewe uchawi wako utanisumbua mimi. Nimepona MV Bukoba ajali utanishinda kwa uchawi wako.
Yaani leo ndo naamini Biruvindo maneno yake aloniambia. Ukiona anaongea, yaani aliniambia hivi, ukiona anaongea sana, ameisha huyo. Jiandae tu safari. Yaani hapo unaondoka mchana kweupe safari.
Wewe mtoto mdogo sana. Mimi ninachokushauri tukalale ukue, akili yako iongezeke. Na ndio maana umechukua nywele za marehemu ukajiweka wewe mtukolo duniani. Kwa zina rahana, zinakulaani, zinakusikitikia. Na hata mwenyewe anakujia usingizini, anataka nywele zake, ndio maana unapagawa pagawa kutoka mloga Songa. Mimi sirogeki mama. Sawa? Hapa kwangu handudu, handada. Paja mpajue, paja mpaone. Upo. Hey. Sawa eh? Na kuona bibi unapapatika nini kwa uchawi wako bukubuku.
Jiandae ndugu yangu na safari mwanambaye. Hey, mwanambaye nakuita. Yaani hata usijiongeleshe.
Ukimwona mtu mzima mama analia mbele za watu, ujue kuna jambo.
Yaani mimi sipigizani kelele. Mie yaani wanaongea sana, sipigizani kelele. Kesho asubuhi na mapema.
Mama, mbona mpaka muda huu hujaenda kulala?
Huwezi kuamini leo sina usingizi hata kidogo. Sio kwa sababu nimepumzika sana mchana.
Pole.
Haya, na wewe mbona wima wima saizi usiku unaenda wapi?
Mwenzangu, nimepigiwa simu kazini. Kuna mgonjwa amepata emergency, anatakiwa kufanyiwa operation sasa hivi. Kwa hiyo hivi ndo safari ya kwenda huko.
Ah, nanyi kazi zenu hizi hata saa 7 usiku mnaamshwa tu.
Ndio maana ya wito wa kutumikia jamii mamaangu. Yaani inabidi uwe tayari tayari masaa yote. Tafanyaje?
Pole.
Asante.
Sasa mwamshe mjomba wako akusindikize.
Ah, mjomba mwache alale. Mimi wameshanitumia mpaka gari, imekuja hapo inanipeleka na itanirudisha.
Aha. Ah, sawa.
Basi usiku mwema. Ila kama nitachelewa au chochote kitatokea nitakupigia simu.
Sawa.
Sawa? Ukalale basi.
Haya, kazi njema.
Haya, bye.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
Ya, ingia.
Excuse me.
Karibu.
Asante, tunaweza tukaongea kidogo?
Sure.
Unaye
I think ametoka naongea na mama huko nafikiri. Chumbani kwa mama I think.
Okay. Kuna jambo nimelifikiria na kama halitokuathiri kulifanya, basi ningeomba ulifanye.
Okay, jambo gani?
Usigombane tena na mama wala Misa. Amua kuilea mimba kwa upendo wako wote. Yes. Miezi 9 sio mingi bro. Mtoto akishazaliwa atatuachia mtoto wetu, yeye ataenda zake. Hapo utapata nafasi wewe Hata ya kuishi vizuri na mwanamke unayempenda. I'm telling you, hii ligi naona kabisa haitukupeleka popote.
So unachokisema ni kwamba nikubali kuilea mimba ya Misa kwa mapenzi yote mpaka atakapojifungua.
Exactly.
Right here.
Yes.
It's not funny, but it's funny.
I know you won't understand me, but you understand me later.
Sikuelewi, I don't know.
Mimi sipendi uwe tofauti na familia.
Siko tofauti na familia though.
I understand. Unajua sisi tunaangaliwa na watu wengi sana. Tunaangaliwa kwa macho mabaya na mazuri. Inakuwaje kama Misa analichukua jambo lenu analipeleka kwenye vyombo vya habari? Can't you see atakuchafulia wewe pamoja na familia nzima? On top of that, utamtia doa mama. Can't you see that?
Right. Yeah.
Misa ameshakuwa mwanamke ambaye yuko tayari kufanya chochote ili akupate. Na akishindwa kukurudisha kwenye himaya yake, ashindwi kukuharibia ili wote mkose. Now that is bad.
I like the way you think. I think una point kubwa sana Nama.
Yes. Yule mwanamke, she's evil. Ashindwi kufanya chochote kukuharibia. As long as yeye ana cha kupoteza. So me, I suggest it's better ukajifanya mjinga kwa kipindi hiki kifupi tu. Please, I beg you in the name of God.
Miezi 9 ni mingi sana Nama. Kukaa na mtu ambaye atakuwa ananihangaisha moyo wangu. That's a long time. It's almost a year.
Mimi simaanishi wewe ukae mbali na mtu unayempenda, no. Nyie endeleeni na mapenzi yenu na mipango yenu. Akishazaliwa mtoto tuna take action.
Okay, I'll try.
No, you do, yani hutakiwi kujaribu hapo. You have to do it.
Lakini si ni point umeniletea, kwa hiyo siwezi kuamka tu asubuhi nikafanya maamuzi based on your comment. Kwa hiyo I think I should give it some time.
Think it clearly.
Nitaifanya.
Okay, that was all.
All right, thank you.
All right, be good. Good night.
Yes, boss. Vipi, mbona yule mgonjwa ambaye umesema amepata emergency kazimia simuoni?
Mgonjwa mwenyewe ndo mimi, na ni mgonjwa mahututi haswa. Okay? Kwa bahati mbaya leo sina mazungumzo mengi na wewe, nishachoka kukubembeleza. Sawa, nataka leo niridhishe japo kwa lisali moja tu, afu usepe.
Kirahisi tu hivyo. Huh? Just like that. We Rahim, hauna akili. Kwa hiyo yani wewe una expect kwamba umenitoa all the way nyumbani kwetu kunidanganya kwamba kuna emergency and expect kwamba nije hapa ni pull up with your nonsense? Nikuta upuuzi kama huu? No, Rahim.
Usio upuuzi. Haya ni mapenzi, desire, okay? Hasira za nini? Hazitakusaidia kwa wakati huu. Sawa? Hebu tabasamu japo kidogo. Come on. Ili ni come on. Tabasamu. Nikienjoy na wewe enjoy.
Rahim, naomba utoke mbele yangu. Tena naomba usinishike kwa sababu kitu nitaenda kufanya utajutia maishani kwako kote. Trust me.
Na mimi nachoenda kukipost. Nachoenda kukipost kwenye simu yangu. Yaani nikipress okay, Tanzania nzima, dunia nzima itaona uchafu wako unaofanya. Sinema lako litatambaa nchi nzima. Hutosahau maisha yako yote. Okay? So, chagua moja, kuniridhisha mimi kwa saa moja tu, au Tanzania nzima ijue ujinga wako. No desire, come on. Don't cry.
Okay? Don't cry. I'm not gonna hurt you. I'm not gonna hurt you.
Niambie ndugu yangu.
Safi kaka, kwema.
Mambo yanasemaje?
Fresh.
Sasa Urasa, unajua mimi na wewe tumekuwa kwenye timu moja kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Na tumefanya kazi nyingi sana kwa Madam Veronica. Na mpaka sasa tunajua kwamba utendaji kazi wake sio kihivyo wa kumzidi Isabella.
Ndio.
Mimi nafikiri ni wakati wake wa yeye kuachia kiti sasa.
Tatizo sio uchapakazi Nuhu. We mwenyewe unafahamu fika, unajua kabisa kuwa Madam Veronica ni kiongozi ambaye anaaminika kwenye taifa hili kwa muda mrefu sana. Unalifahamu hilo? Na amelifanyia taifa hili mambo makubwa mno. Makubwa mengi mno. Kwa mantiki hiyo, ndugu yangu, usije ukafikiri kwamba ni rahisi tu kumuondoa madarakani kama unavyofikiria wewe. Sio kitu chepesi chepesi. Na mimi nachokiona ni vyema ungetumia njia nyingine, lakini ya kupima utendaji kazi wake, hapo ndugu yangu unaingia cha kike. Mimi nakwambia.
Yaani mimi kitu ambacho nakitaka Urasa, unipe ramani nzima ni jinsi gani nampata, ni jinsi gani namuondoa madarakani, hilo niachie mimi.
Mbona kama unanitisha ndugu yangu? Wewe kwa unataka ufanye tukio gani tena jingine kubwa? Kwa sababu wewe kwa matukio mimi nakufahamu. Yaani una tofauti na Alshababu ndugu yangu, nakujua. Maana wewe kumuondoa mtu yani ni dakika sifuri, yani ni sekunde. Mimi sina kujua.
Pamoja na kwamba Veronica amenikosea sana, na wewe unajua. Lakini siwezi nikamfanyia kitu kibaya. Yaani lengo langu mimi ni kutaka tu kumkutanisha na Isabella. Isabella ana mazungumzo naye ya umuhimu sana.
Sasa kama ni tatizo ni hilo, sasa si aje tu ofisini kwake aonane naye?
Issue pale sasa hivi imekuwa ni ngumu kuingia mule bila appointment. Wewe mwenyewe si unajua.
We nu bana, tatizo liko wapi bana? We ugumu unakuja wapi? Ni swala tu la kuomba appointment na kukutana naye basi.
Tatizo ni kwamba hataki hata kuniona Veronica. Hiyo appointment tunaiombaje, Urasa?
Sawa. Sasa sikia nikwambie kitu. Mimi nitakupa ratiba yake nzima na jinsi ambavyo mnaweza mkaonana naye.
Nice. Yeah, hivyo.
Lakini kwa sharti hili ni lazima nijue mimi mnanilindaje.
Wewe mwenyewe unajua swala la pesa kwa Isabella sio tatizo. Unaelewa?
Sikia bana Nuhu wewe. Hii ni pesa. Kwenye pesa hakunaga mjomba, hakunaga utatizo, hakunaga ushangazi wala hakuna nini. Sawa bwana? Yaani hapa kilichopo ni hivi, nipe changu niweke hapa. Alafu mambo mengine yaendelee.
Sawa, wewe yani kuhusiana na masuala ya pesa hakuna shida. Tufanye kitu kimoja. Kesho tukutane kwa Isabella. Tumalizane kila kitu. Mapema tu.
Sawa, hamna neno.
Ila kikubwa tuifanye kazi.
Hiyo haina shida, lakini kitu kingine, angalia usije ukanichoma ndugu yangu.
Bro, niamini. Sawa. Trust me bro. Hakuna kitu ambacho kitaenda tofauti.
What's up?
Yo papa. Vipi mzee, umeelewa ile vibe huko ndani nini? Come on, karibu, njoo.
Zima huo muziki. Zima muziki wako humu ndani. Mke wangu anajisikia vibaya. Anaumwa, anashindwa kulala kwa sababu ya makelele yenu.
Mama yangu amerudi. Mbona hujaniambia?
Lorenzo, nimesema hivi, punguza hiyo sauti ya muziki humu ndani. La sivyo nitakuja kuwatoa nje hao wanawake zako.
Kaanze kwanza kumtoa yule ngedere wako bwana, kabla hujawagusa hawa malkia wangu. Hawa ndio wanaonipa mipepo ya kwanza ya duniani.
Oh, sawa. Usitake niwafanyie kitendo ambacho hakina heshima. Nasema hivi, punguza sauti ya muziki na sitaki makelele humu.
Baba, mimi najua kwa nini wewe uko hapa. Najua. Hebu ngoja kwanza nikuulize swali. Hivi inakuwaje baba unaweza kuwa na mwanamke mbaya kiasi kile? Hivi baba unajua demu wako ni mbaya? Ah, we.
Demu ana sura kama goti. Yaani kama fuvu lililovishwa ngozi. Hivi ujiulizi kwa nini mimi mwanangu ana visu vikali? Wewe unashindwa wapi? Mimi nadhani bi mkubwa ulimbahatisha tu, lakini wewe hujui kuchagua, una matatizo wewe. Hem, chungulia, njoo, njoo uone.
Wewe niache, alafu tuheshimiane.
Njoo uone mashine nilizokuwa nazo, njoo.
Na juu ya yote hayo. Okay, sawa. Mimi na wewe tutaonana asubuhi. Siwezi kuendelea kuongea na mlevi. Tutaonana asubuhi. Na hizo fujo zako wewe endelea nazo, lakini kaa ukijua zitakuja kukutokea puani.
Ah, sure. Tangu umeanza kunifokea mpaka leo uachi, uchoki? Wewe umekosa usingizi tu. Umeona kwamba Lorenzo ana mtoto zaidi ya mmoja humu ndani. Kwa hiyo umekaa unakosa usingizi, yani una kitete kinoma, ndio maana umekuja unataka uone kuna nini humu. Una lolote bwana. Unakuja hapa unajifanya unanifokea, unanifokea nini bwana? Sema unataka. Unataka mechi, ingia ndani ucheze. Ai.
Come on. Unajishauri nini malkia wangu? Eh? Yaani unavyojiuliza utasema unijui? Yaani kama hujui game langu inakuwaje? Machozi yako unafanya natetemeka Desire, like. Anikumbusha siku ya kwanza ulivyonililia, like you cried. Na ukasema Rahim, you are a man. Oh baby. Nikikumbuka like I'm shaking, like I'm shaking baby, I'm shaking for you.
Rahim, kwani unanitesa kiasi kwamba unanifanya mpaka nijisikie kufa? Kwani ni kosa gani ambalo nimeshawahi kufanyia wewe linalokufanya unitese kiasi hichi? Ndo haya unataka kunilipa? Ndo haya? Ndo umeamua kunilipa hivi Rahim? What did I do?
Nateswa sana na mapenzi yako Desire. Nashindwa kuvumilia like na kuona kila siku na kuona unapita. And siwezi kuwa na wewe like inaniuma, inaniuma, like I'm going crazy, like I'm going mad, I'm going mad baby.
Basi, if that's the case Rahim, naomba kuanzia leo niache kazi. Nakuomba please. Nitaacha kazi, sitokuja ofisini. Kama unateseka ukiniona, utaniona tena. I promise you. I promise.
Ah, that's too late. That's too late, baby. It's too late, Desire. Siwezi kuacha right now uende. Moyo wangu unahangaika kwa ajili yako. It's too late, baby. Na leo huwezi kutoka salama, Desire. Huwezi kutoka salama. Okay?
Yaani namuonea huruma sana Desire. Huyu mwanaume ni mshenzi, ni mshenzi. Ila atakutana na huu moto, hataamini macho yake.
Yaani nakwambiaje? Anamnyanyasa. Afu mwanangu ni Desire anavyowika sasa hivi mjini. Eh? Afu mtu aje kumchafua inakuwaje unafikiria?
Atakuwa amemharibia kila kitu. Hebu niambie kwanza, nipe plani yani. Nataka kupata plani kutoka kwako. Nampataje huyo mshenzi? Kwa sababu namtamani na hiyo kazi naitamani.
Nakubali. Mimi nakubali. Nakujua balaa lako afu nakubali. Yaani najua kwako achomoki. Achomoki. Sasa inabidi mimi nimcheki Desire tomorrow.
Poa, mimi nasubiri kazi niingie mzigoni. Yaani hao mambwela kama hao. Hao ndo mimi nawatakaga sana.
Na sasa hivi Desire ana mawe. Yaani tunaokota kibunda kirefu.
Mimi hata asiponipa mawe, hata akinipa mawe ya kawaida, nimeamua kumsaidia. Kwa sababu huyo mshenzi amenikera hadi mwisho. Namtamani. Hivi unajua ninavyomtamani? Naona hujanielewa bado.
Mimi swala la kufanya pakikucha pia naibuka hospitali kwake pale. Au kama vipi namgoja hata mkwake jioni.
Poa poa.
Afu baada hapo ndo nakurudia wewe nakwambia bwana hii biashara imekwisha.
Imeisha.
Mimi najua ile kwako mto mdogo.
Yaani tuko pamoja kwenye hili.
Mimi nakukubali.
Yaani wewe hata usijali.
Ah. Bwana mimi nakubali shughuli zako.
Nakwambiaje?
Ili ndio bucha, nyama zote zinaning'inia hapa, subiri kukatwa katwa tu.
Alafu kuna utumbo kidogo, kuna nini kidogo, kuna nini kidogo na
Ala, shughuli imeisha. Yaani shughuli.
kwisha habari.
Yaani nakwambia hivi, mimi kesho asubuhi, yaani usiku nafanya kazi. Kesho asubuhi kabla sijaenda kazini, nitakuwa nimeshakupa majibu tayari. Wewe niachie mimi. Sawa.
Samahani, ulikuwa unahitaji kahawa usiku huu au?
Kwani humu ndani utaratibu ukoje? Mtu ninavyojua mimi kwamba akihitaji kitu anaagiza. Na kama sijaagiza kitu basi hakuna ambacho nakihitaji.
Samahani, sikujua hilo.
Alafu naona unaendelea kuvaa hizi nguo zako za kishenzi humu ndani. Umechoka kazi?
Hapana, nilikuwa nimetoka kulala na Jessica akaniambia nimesahau kuzima taa jikoni, hivyo ndo nilikuwa nimeelekea kuzima na nikajua wote tayari mmeshalala.
Kwa hiyo mmetupangia mpaka muda wa kulala sasa. Kwamba mpaka muda fulani hawa wapumbavu watakuwa wameshalala.
Hapana, samahani.
Sasa nakwambia hivi, iwe mwanzo na mwisho leo kuvaa huu ujinga, huu utupu ndani ya hii nyumba. Nakwambia ukirudia tena, yani ukirudia tena, yani hiyo siku ndio itakuwa mwisho wako wewe kufanya kazi humu ndani.
Sawa bosi, samahani.
Potea. Dada. Dada. Dada.
No, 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 no. Don't cry. Don't cry. Don't cry, okay? Kidogo. I love you, baby. Nakupenda sana, sana. Nakupenda sana, baby. You so much, so much, so much. Okay, baby, let's enjoy my love. Let's enjoy, baby. Nakupenda sana, baby. I love you. I love you.
Kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Baya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso nayo. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma, manyanyaso, uchu madaraka. Karma, oh karma, siwezi. Nimeamini sikio la kufa lisikia gidawa.